Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nakushukuru Shekhe kwa ufafanuzi mzuri katika kipengele cha madhumuni, umeipanua kwa upana wa kuelewa, na kama tulivyoweka katika kipengele chetu cha mwisho kule, kuna mjadala wa pamoja. Kwa hiyo tujaribu kuwa tukinoti jambo ambalo tunalisikia kwamba tutalileta katika mjadala ule kusudi tupate maazimio. Kama mlivyoelekezwa pale, sasa tunaingia katika kipengele cha muundo wa baraza lenyewe. Baada ya kupata madhumuni, muundo wa baraza utakuwaje? Tukirudi nyuma kwenye ukurasa wa kwanza, kipengele B kinasema kwa kuwa tumekubali kwamba ni wajibu wetu kuendeleza, kuimarisha itikadi yetu na kwamba kuna haja kubwa ya kukuza na kuimarisha ushirikiano. Moja, umoja na udugu miongoni mwa Waislamu nchini. Kwa hiyo basi tumekubali kuunda chombo cha kudumu ambacho ndio hichi chombo chetu cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa kuratibu, kusimamia na kuongoza shughuli zote za Waislamu nchini. Kwa hiyo chombo kikubwa hichi, kazi yake kubwa ni kuratibu na kusimamia na kuongoza shughuli zote katika nchi yetu. Sasa vyombo vingi vinaundwa aidha kwa maslahi ya mtu, maslahi ya kikundi, maslahi ya kiwilaya au mkoa, lakini BAKWATA imeundwa kwa nchi nzima. Kwa hiyo muundo wake, twende kurasa wa 7 sasa. Muundo wa baraza utakuwa na ngazi 5. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya msikiti ambayo tunayo. Ngazi ya pili ni ngazi ya kata. Ngazi ya tatu ni ngazi ya wilaya. Ngazi ya nne ni ngazi ya mkoa na ngazi ya tano ni ngazi ya kitaifa. Hivyo BAKWATA imeenea nchi nzima. Leo tunaposema msikiti, kuna misikiti kuanzia misikiti ya ngazi ya kiwilaya, misikiti katika mikoa na misikiti kitaifa. Sasa uhusiano uliowekwa mkubwa wa ngazi hii ni kama tunavyosoma pale, ngazi ya msikiti utakuwa chini ya uongozi wa kata, lakini mahusiano makubwa yako yameambatana katika kipengele namba 11 ambacho kinasema vikao vya misikiti. Hivi vikao vya misikiti madhumuni yake kuundwa au kuwepo ni kwamba ndivyo vitakavyotoa mahusiano ya kwenda katika ngazi ya kata, na ikawekewa vipengele kama vitatu kwamba itakuwa yenyewe na kamati ya msikiti ambayo itaelezwa huko mbele zitakuwaje hizo kamati zitaundwa. Pili, kutakuwa na mikutano mikuu au mkutano mkuu wa kawaida wa msikiti ambao utazungumzia masuala yote ambayo yamezungumzwa kwenye madhumuni. Kwa hiyo hizi kamati zitazingatia kwamba uendeshaji wake unatokana na madhumuni yaliyotajwa hapa mbele yetu. Na mwisho kutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi. Kwa nini uchaguzi? Kwa sababu hivi vyote kamati hizi zitakuwa na wajumbe, kutakuwa na viongozi. Kwa hiyo msikiti utakuwa na mkutano wake mkuu wa kuwachagua viongozi wa kamati na viongozi wa kuingia katika mkutano mkuu. Na kwa kuwa leo semina yetu inakwenda kujikita kabisa katika vyombo vyetu viwili, ngazi ya msikiti na ngazi ya kata, Katika ngazi ya kata tufunue kipengele au ukurasa wa 9, ukurasa wa 13, twende ukurasa wa 11, ukurasa wa 11. Ukurasa wa 11 unatueleza vikao vya kata. A, vikao vya kata kutakuwa na halmashauri ya kata. B, kutakuwa na baraza la mashehe wa kata. C, kutakuwa na mkutano mkuu wa kata. D, kutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi, nao unaambatana vile vile kwamba utachagua viongozi ambao watakuwa ndio wahimili katika vipengele hivi vitatu, vikiwemo halmashauri, ikiwemo baraza letu la mashehe wa kata na ukiwemo mkutano mkuu wa kata. Sasa kipengele hichi tulipenda tu kukisemea kwa sababu hapo mbele tunakuja kupata sasa sifa za viongozi wenyewe ambao watakaochaguliwa katika ngazi hizi, na ambao ndio sisi ambao tumeshachaguliwa na tumo tunaendelea katika shughuli hizo, lakini hapa tunapata kwamba uendelevu, usimamizi wetu na uzoefu wetu tunaupata kutokana na vikao kama hivi. Nimegusa tu vipengele hivi kwamba nitoe sura ya muundo wa baraza letu. Kwa hiyo nimkaribishe tena shekhe ili atuendelezee katika sifa za uongozi au sifa za viongozi zinazotakiwa kwamba huyu kiongozi awepo katika ngazi hizi na anachaguliwaje katika mkutano mkuu wa uchaguzi. Shekhe, tuendelee kutokana na muda wenyewe tulivyoubanabana.
Nafikiri wajumbe tumepata kuhusu muundo wa baraza. Sawa, simeeleweka hicho kifungu. Hatukugusa wilaya, mkoa wala taifa kwa sababu hatuko kwenye malengo hayo.